Day.
Afadhali uende ile kitunguu mzuri. Alafu another thing, customer hata mwenyewe akikuuliza, anakuuliza uko na kitunguu gani? Uko na ya TZ ama uko na gani? Ukimwambia ni local anasema hapana, sitaki local. Juu one thing, local hawalimi vizuri. Juu ukichunguza pia wao, mtu alinunua, aliuza ng'ombe ndio apate nini, apate mbegu. So ile mbegu na juu hana pesa ya kutosha, juu ile mbegu mzuri ni expensive. Unaona aliuza ng'ombe, so alinunua ile mbegu aliweza kununua. Tena anarely na kukopeshwa fertilizer ndio aendelee. So akihitaji dawa hapo katikati na hana pesa, atafanya nini? Atatumia shortcut. So ile kitu haitakuwa venye inafaa. So nikinunua inaniletea shida. Ndio maana mi huwa na prefer wacha ninunue ile hata kama iko juu, ndio at least nisipoteze side zote.
You know, they're saying that the onions ni bomb. Unanunua kitunguu inalipuka. But that notwithstanding, Inatoa machozi.
No, unatoa machozi.
But you see here now, we're talking about a fertilizer conversation that is there, right? We know the government subsidizes the fertilizer. But that notwithstanding, have we enabled farmers to be able to buy good quality seeds? That's another conversation that is there. But that notwithstanding, there is also access to credit because farmers need money to buy these things. And the government, when coming in, introduced us to Hustler Fund. I'll just ask, nani hapa ametumia Hustler Fund? Umetumia Hustler Fund. So if the question of Hustler Fund is there, why are we seeing farmers and entrepreneurs going for Shylocks and not Hustler Fund?
Thank you.
Just under.
First, my name are Eli Kegode, aka Super Chairman. Mimi ndio mwanzilishi wa sacco inaitwa Kenya Riders and Owners Bodaboda Sacco. Nataka kujibu swali la mwenzangu hapa. Through Hustler Fund vile iliingia, naweza sema iliingia, ilikuwa kitu yenye ingesaidia Wakenya as jumla, lakini ulipata wale wenye walikuwa kwa opposition waliambia watu wao, chukua usirudishe. Na ujue hii Kenya ukishaambiwa na mkubwa wako mwenye unaamini huwezi kufanya namna gani, huwezi rudisha. So unapata watu vile walichukua hiyo loan, kuna wale wenye walichukua wakirudisha wakirudisha, najua limit zao zinaenda anga zikigrow, lakini kuna mtu mwenye alichukua day one, vile alichukua hivyo, hiyo ndio ilikuwa mwisho wake, bado serikali inamdai. Na tulisikia juzi Oparanya akisema atakuwa anaenda door to door, hatujui atakuja siku gani, ama kitu yenye serikali inaweza fanya wawaive hiyo kitu kwanza, ndio tuangalie maisha vile inaanza tena upya.
Lakini hiyo pesa ya Hustler Fund mara ya kwanza mlichukua ndio ifanye nini? Hiyo pesa iwasaidia aje?
Hustler Fund ikikuja, ujua waliweka limit kidogo sana. Unapata watu wengi wale wenye wajiwezi walikuwa wanachukua kitu kama 500. Hiyo ndio ilikuwa limit zile za chini. Ukibahatika upate 2,000, 3,000, hivyo hivyo. Na ule mkulima mkubwa, yani mwenye ako mdozi, mwenye M-Pesa yake inalia kila siku, unapata limit yake ilikuwa inaenda mpaka up to 50 huko. So hatujui criteria yenye walitumia, lakini mimi mawazo yangu ilikuwa hiyo Hustler Fund hawangeidishi hivyo vile waliweka, kila mtu aichukue hivyo. Wangeangalia organized SACCOs. Kitu ya kwanza sisi kama wanabodaboda wangeangalia kwanza. Nashukuru president, tukiwa pale KICC alituita mara ya kwanza akasema go and form SACCOs. Tuliform SACCOs. Since that day amefanya nini? Hustler alileta, alipea watu. Instead aseme watu wa form SACCOs, mama mboga form SACCO, mtu wa bodaboda na wakulima wa form SACCOs. Whereby hii pesa ya Hustler Fund angekuwa anaweka pale kwa SACCOs, zina rotate na zinarudishwa. Lakini sasa unapea mtu ujue ametoka wapi, ako side gani, utampata siku gani?
Swali ni SACCO yako ilipata Hustler Fund?
Haijawahi pata, hiyo ni ukora. Haijawahi pata. So kitu yenye iko wa restructure hiyo Hustler Fund ilikuwa ni mfumo mzuri. Tukirudi, nimeona mmeongea mambo ya mbolea. Hata mimi pale nilikuwa nimekaa hapa nyuma, nilikuwa nacheka tu. Hata mimi ni mwana bodaboda, lakini tena huwa analima huko nyumbani. So unapata kitu ya kwanza napongeza rais vile alileta subsidize mbolea.
Fertilizer.
Because ukiangalia hapo 2022 tulikuwa tunanunua unga shilingi 230 ile wakati wa Uhuru Kenyatta. Akakuja akileta kitu mzuri, opposition ilitoka wakaweka sufuria kwa kichwa. Mr. President Ruto akasema mtatoa hiyo sufuria kwa kichwa, tuende kwa Sufuria ukiweka kwa kichwa haitaleta chakula, lazima uende kwa shamba mlime ndio chakula ikuje kwa sufuria.
Shamba. Ndio uweke chakula kwa sufuria.
I liked that one because tulikuwa tuna misleadiwa na opposition, naweza sema hivyo. Vile wale watu wenye walisikia hiyo wakati wakaenda kwa shamba, ikiwemo mimi mmoja wao, nikachukua ile mbolea. Mara ya kwanza ya Uhuru tulikuwa tunanunua mbolea shilingi 7,000 50 kg. Ruto akakuja akasema my subsidy mpaka 3500. Tukienda kununua bado wale wakora wengine wakatuambia hiyo mbolea ni mbaya, msinunue hiyo mbolea.
Vile vile walisema mkichukua pesa ya Hustler Fund usirudishe.
Msinunue hiyo mbolea. Walisema sijui Russia inapigana, so hiyo walileta tu na meli kukuja kudump cause ime expire. Mimi nilichukua hiyo mbolea yenye walisema ilitoka huko wametupa, na nikalipa serikali 3500, nikapanda nayo mahindi. By that time, kusema ukweli, wale wenye walipanda mahindi by that time, mahindi ilifanya yenye haijawahi fanya. Ndio maana unga ilitoka from 230 ikakuja mpaka 100 shillings. Ulikuwa unaenda kwa super unapata mpaka unga ya shilingi 100 2 kg. So kitu yenye naweza ambia serikali, kuna vitu tatu tulikuwa tunasoma tukiwa primary. Basic need.
Ngoja kidogo. Unasema ulipanda na hiyo mbolea na mkavuna vizuri sana, si ndio?
Yes. Yes.
Yeah? So fertilizer ilifanya kazi.
Ilifanya kazi.
Lakini mlikuwa mmesikiza mwenzetu wakisema msinunue hiyo mbolea sababu ni mbaya. Lakini ulinunua na ukapanda na ukavuna.
Na ikafanya. Yes.
Si ndio?
Yes.
So ilikuwa tu sawa. So hizo stories za mbolea mbaya ilikuwa tu story.
Ilikuwa sawa. Hizo ni za jaba.
Okay.
Yeah. So nikiongezea, naweza advise serikali. Kuna vitu tatu basic. Watu wanaumia huko nje. Ujue sometimes watu wakiwa kwa maofisi, ujue kitu yenye nimerealize na hii Kenya, kila mtu anang'ang'ania kukua kwa ofisi ya serikali ndio waibie wananchi vizuri. Kitu yenye iko, watu watoke kwa maofisi waende kwa ground. Waende wafanye kazi kwa ground. Kenya iko na shamba kubwa. Mimi nasikia uchungu nikisikia dadangu anasema anaenda kununua kitunguu Tanzania, na Kenya ndio kila kitu iko hapa. Ukijaribu kuangalia rutuba ya Kenya iko na mandhari ya yani tukipanda chakula vizuri, sisi ndio tunaweza lisha Afrika mzima, East and Central Africa. Lakini hatuna watu wenye wako kwa agriculture, mmelala. Hata inafaa tukuja hapo kwa ofisi tuwachape viboko, mshuke kwa ofisi, mtoke kwa ofisi.
Wewe okay.
Let's listen.
Kiboko aside, wewe ukiangalia shida ni wapi?
Yeah.
Shida ni ile, nimekuambia vizuri, vitu zenye nafaa zisaidie mwananchi zinaishia kwa ofisi. Kila mtu anaangalia hii ni yangu, hii ni yako, tutafanya namna gani, tuende tulete hii tuweke kwa mfuko. Hiyo ndio kitu yenye inaendelea kwa hizi maofisi. Lakini tukiacha hizo, kusema ukweli, President Ruto alikuwa analeta kitu yenye, hiyo kitu yenye inaitwa bottom up, kusema ukweli ilikuwa ifanye, lakini watapeli waliingilia. Mimi nasema hivyo. President aenda akae chini, aangalie mvua ilianza kunyeshea Kenya wapi, ndio arestructure vizuri. Pale mtu afanyi kazi aende nyumbani, tupate mtu mwenye anaweza kutusaidia, because hatuwezi enda kuchukua kitunguu Tanzania na tuko na shamba. Kwanza shamba ya serikali, my friend, ukitembea hii Kenya, mimi nimetembea, shamba za serikali ni mingi, hata kando ya barabara tu rutuba bado ziko tu hapo mingi. So tujaribu tuweke biashara yetu ikuwe rahisi na pesa irudi kwa mfukoni. Alafu mwenzangu amesema, wacha niongelee kwa pikipiki because najua time inaenda. Pikipiki, tukianza kazi ya pikipiki ilikuwa mzuri, lakini kuna watapeli wenye walisoma, majambazi, mimi nasema watu kama Uber, Bolt, sijui nani, walitoka huko pale, wametoka sijui Estonia, wamekuja hapa Kenya. Hao ndio walituharibia biashara kitu ya kwanza. Sisi ulikuwa unakuja tuna negotiate bei na wewe. Unataka kwenda town kama uko Prestige town, customer wetu walikuwa wanajua ni 300 kuteremka town. Lakini hawa majambazi vile walikuja hawataki kusikiza ground, hao wameenda wanakuwekea kutoka Kibra mpaka town 50 bob. Na bado kwa hiyo 50 bob kuna shilingi 20 ni zao. Lakini serikali imenyamaza tu. Lakini unapata wenye wanatumia hii Uber na Bolt ni wadozi, inafaa tuwanyoroshe pale. Lakini unapata sasa mtu mwenye analipa vizuri ni ule masikini. Mimi napenda kubeba masikini kabisa, kwa huyu analipanga mzuri, kwa sababu ana Bolt, ako na katululu, ukimwambia tunaenda town ni 300, hata sumbuana na wewe.
Unaweza mfinya vizuri.
Yes.
Tuongee tu, let's see how.
Asante.
Yeah.
Thank you very much. Good morning, everyone.
Good morning.
My name is Michael Kioko. I'm a business person in a real estate agent and also a cryptocurrency trader. Now, nikijibu mwenzangu hapa, in regard to hiyo mambo ya Hustler Fund, It was money which was intended to promote the young people and also everyone in this nation, but it was being given to people with no skills and with no plan. So hiyo ilikuwa tu ni pesa ya kupiga sherehe, kwa sababu ni pesa haikuwa inaelekea mahali mzuri, haikuwa imeelekezwa mahali mzuri. So kulingana na mimi, we have so many ways in which the government can invest so that the people of Kenya can embrace. For example, hizi biashara za online, kama serikali inaweza ika-invest na kutrain the Gen Zs and the millennials on applying technology, at least we can reduce the issue of joblessness in Kenya. Like for example, the issue of cryptocurrency trading. You can find that you can just work from your home and find that every day with a minimum of around 5,000 to 10,000, you can find yourself every day you are earning about 500 shillings to 1,000 shillings when you are doing cryptocurrency trading. That is a genuine business which many people in Kenya have been trading. Like for example, in Kenya, we have more than 1.3 million people who are using cryptocurrency trading. And still in Kenya, we have about 10 billion shillings whereby people in Kenya have invested in that sector. So it is a very legit business because right now, technology is changing everything. In Kenya, in terms of applying technology, it is ranked number 3. And in Kenya, we are not used to being number 3. We are used to being number 1. So the government should embrace in training the people, or maybe the Gen Zs, the millennials, about the skills of applying technology so that people can just do the small, small businesses and also earn their living.
But the government said that there was a program, or there is currently a program,
Thank you.
Yeah.
to ensure that there are digital hubs in every ward. That's what the president said.
Aju. Yeah.
Yes. And he also said to the young people, because not everybody can do cryptocurrency. It's a bit complex.
Yeah.
There are other businesses that all of us can't do cryptocurrency. Though that technology, I agree, would be the direction. However, there was also a promise here, ukifinya computer inatoa pesa, we were told that.
Dollars.
Yeah.
But not everybody anaweza finya computer na itoe pesa.
Yeah.
But the question in terms of the cost of living for you, because you're doing that cryptocurrency, because you're running away from what is affecting the rest of the other business people, kama boda boda, kwenda kwa barabara, people are now doing these jobs. My question is, because a lot of people are moving to these spaces to avoid paying a lot of the taxes, permits, and licenses. And my question is, I don't know what business you're doing before this, but this can go to everybody else. Wangapi hapa ile kazi unafanya mabiashara, unalipa taxes, unalipa permits, uko na licenses, unalipa kanjo mali uko. If you compare 5 years ago or even 10 years ago to where we are, how is zimeongezeka, ziko pale pale ama ziko wapi? Tutaanza tu na as a comment.
Before I ventured in this cryptocurrency business, I was, not I was, I am still, I am a real estate agent. So in that sector, it was very harsh because when you are an agent, you must be very smart because you must combine the buyer and the seller so that you can get your commission. So in that sector, it just become very harsh for me and maybe for the other brokers because we are still living in Kenya. So I had to find.
Watu wanunui manyumba ama ni nini? Ama walipi rent ama wataki kukodisha ama ni shida iko wapi?
No, you were finding that it is not easy to get those clients so that you can just get your commission. So I had just to find an alternative, and I am slowly converting from being a real estate agent to being a full-time cryptocurrency trader because I have seen that that is why I was recommending the Gen Zs and the millennials, because they can easily apply the technology which we are now using. Because if at all we have to get change in this nation, we will have to embrace technology because technology is changing everything. So if the government can just do invest more on training the youths and the millennials, And especially the people who are graduating the universities and the colleges. I think that that technology can change this nation, because the sector of boda boda, the other sectors are flooded. You find that like a stage in GM, we have more than 50 people, and that those 50 people, they are just rushing for about 20 people. So it means that sector is already flooded. That is why the people who are in the boda boda sectors, you find that previously when the boda boda sector business was starting, they were earning about 3,000, but now earning 1,000 shilling, it is very hard. So they must find an alternative, and not only the sector, the boda boda sector, in all other sectors they are flooded. So we must embrace the change, because unless we apply the change, we will not succeed.
So, Daktari, when you hear such responses being given, one would assume that these are the views through public participation that would be picked up, then used to formulate policies whenever we have now the Finance Bill 2026 that would come, because I know the process is about to start. So as we hear this, one would ask the question, when you see these finance bills or government policies coming into place, do they in any way have this in them?
Mimi naweza sema I think there is a problem because most of our policies are actually driven by personal interest. And that is the biggest challenge that we have. And because of that, this government had one of the best economic model called the bottom-up economic model. And it is one of the simplest model that they could have actually been able to implement to help these people. Because what does bottom-up mean? It means you go back to the ward. Everybody here comes from a ward. There are resources in the ward. You start there by utilizing the resources in your ward. I come from a tea growing area myself. I come from Mutithi ward in Kirinyaga County. That ward has one factory, a single factory, tea factory. Every year, that factory brings a revenue of 1 billion shillings in that ward. 1 billion in that ward is circulating in that ward. Lamu County is given 3.4 billion by the government as devolved money. So what does that tell you? It tells you a very simple thing. Go back to the ward, which was the bottom up. Ask yourself, what are the resources that are in the wards of these people? Kama ni kitunguu, hawa watu tutawasaidia aje waanze kulima kitunguu mzuri, na ni nini ingine wanataka ili kitunguu iwa employ, it employs these people in the world. That is why I actually feel it when I see people saying that the devolved function is not working. It is not working because we have not made the wards the production centers in this country.
Okay.
And that is the only way we can help this country.
But if we know that economies essentially are not built by government, that's one thing that we sometimes seem to imagine, that there will be economic development because there's a government is doing it, is a fallacy.
Yes.
What government's job is, is to create the environment robust enough for this to take place.
Yes.
And these are the things that we're talking about. Because the builders of the economy are you and me.
Yes, yes.
The builders of the economy are entrepreneurs. Look at the biggest economies in the world today. And that is, if you look at the Americas of the time, the big companies that we talk about, the Nike, the Google, the whomever, they were started by individuals. This is not government operations. These are individual companies that started and started to thrive in such a manner that the economy now was pegged in one way or another to their success or failure. That when you see a big company start to drop in its shares, the economy takes a hit, right? But essentially, these economies are built by budding. That's why the SME culture looks like it has an issue. But we seem to forget that when we say people are making crisps, look at some of the biggest crisps organizations or companies in the world. They're started by individuals, but they grow so big that they are a buffer for the economy. But what needs to happen in order for these businesses to become such a solid fitting part of this economic puzzle is the question. What needs to happen? Because we can hear all of these gaps. And we're going to come back to some more folks here. There's a problem with credit, one. We already know that credit is one of the biggest hurdles towards economic development for businesses, one. There are problems with access to proper goods because of what? People are buying products from other countries because, and Mary has said it. I had an experience where I went to buy onions from another part, and this is what I heard. So do we go to the root of the problem? Literally, what's happening with the soils? Agriculture Ministry has told us that there's a problem with soils in Kenya, and it's not the same. So the input will be more expensive because you have to use more. You see, all of these things. So what needs to happen in the interim here for us to realize on the other side that we can start to have a budding economy, because it is not government's job to build the economy. It's not, they can't. It's too small an entity to build an entire economy, but they can create the environment where this should happen.
I think the problem is that environment, because I'll take an example of the credit. You've talked about credit. Where do we get credit? We get credit from the banks. Why are these banks not willing to give us money? Because the government is borrowing from the domestic market. And I said, there is no way. Actually, we always talk about Kibaki. What did Kibaki do in 2002? A very simple concept. He made sure that the money that the government was borrowing from the domestic market was very low. And therefore what happened, bank zilianza kukuja kwenu kwa manyumba zikikuuliza unataka pesa, because he did not have anybody else to give money. So when the government borrows in trillions from the domestic market, there is no way these people can be given money, because hata mimi, I was a banker. Mimi mwenyewe hamwezi niambia niko kwa biashara ya kuuza pesa, niende nipatie huyu mtu pesa yangu mwenye haezi rudisha na serikali iko hapa, pesa ya serikali iko na provision mpaka ya inflation. Wewe utapeleka pesa yako wapi, Dennis? Utapeleka kwa serikali?
Serikali.
Utaachana na hawa watu. So we need to actually look at some of those issues that you're talking about, do whether they are working the way they are supposed to be working. Umeongea kuhusu soil. Who is supposed to help us to check, to test our soil? It is the agriculture extension officers. Where are they?
Sure.
Are they available? And if they are available, are they in a situation to help us to do that? Do they have the what? The tools and all these other things that can be able to help us to do that? Now, if those things are not working from the word go, there is no way we can actually be able to help our economy. So the government must first of all make sure that the environment is fully conducive. Kwa sababu kama saa hii hata kuna mtu ameongea hapa kuhusu Shylock. It is happening at the micro and macro level. Ukiangalia hii gazeti, three quarter of the pages are Shylock, are auctioneers.
Auctioneers.
Na hawa auctioneers, ni kwa nini hawa watu wana auctioniwa, most of them, especially at the macro level? It is because the government is not paying pending bills mostly. And therefore, hawa watu hawawezi lipa madeni zao. So you go back and you realize that for us to be able to make that enabling environment or to do whatever we are talking about, the environment but must be so good such that we people can be able to thrive in businesses.
You see, most of the time when we're doing businesses, right? So you find, you said Mary. Yeah, so Mary would import onions from Tanzania, right? But from Tanzania now, she has to go through Kajiado County, come to Machakos County, come to Nairobi County, and all those counties she has to pay cess. So there is the question of taxation. So let's then just have a discussion on how taxation is affecting our businesses and if at all we are able to operate.
Kila ambacho kwanza nimeona katika biashara, the way I started that business, niliona taxation iko juu sana because I need to, the house ambayo ni hiyo kioski nilikuwa nimechukua pale Upper Hill, I was paying 15,000. Natakana niende kwa Kanjo Kibra nilipie, nirudi nione vile vitu zitakuwa zinakuja. Kuna vitu zingine natumia motorbike. So kila ambacho niliona, nilifika mahali mimi nikafunga Kanjo, nikimuona nafunga mlango. I was evading to pay the nini, the tax.
The tax.
Kwa sababu gani? Nikaona sasa nikilipa Kanjo, mimi mwenyewe ndio ninaanza hii loan nimechukua, ninaanza biashara na loan, and that is the way. Hiyo ndio hatari kubwa sana wakati unaanza biashara na loan, kwa sababu hapo unakula, unasafiria hapo, watoto wako wanakula hapo, so unapata kwamba iko haina miguu, haina mizizi. So serikali kama ingeangalia watu kama wenye wako chini wanaanza, kuna vitu zingine ingewape Patia grace period. Sema tuna assess hii biashara yako vile umeanza, tunakupatia 2 years. Hii kiwango kama huja elevate kutoka hapa, sasa tutaanza kukumonitor ulipe. Lakini sasa the immediately unafungua mlango wako na wewe. So mi nilianza kuuzia vitu nyuma. Somebody will come, mwambie nachukulia maziwa nyuma, sasa inakuwa wizi. Unaona? Ama ninaanza sasa kutafuta vitu ambazo ziko cheap, ninaendea mahali ambapo maybe vitu ziko almost ku expire so that at least nipate kitu. So kuna watu wako wanaumia kwa sababu gani? Hizi vitu ambazo tumefinyiliwa, watu wa chini kama sisi tungeangaliwa, tukipewa hiyo grace period, we can do it better. Tutafanya at least upumue, because hauna ground yoyote ambayo tumepewa. Kama vile tuseme kampuni zenye ziko kubwa kama Safaricom wanasema tunataka kuanzishia pia wafanyabiashara wadogo wadogo, tunawapatia hii, kama vile huwa wanafanya kwa mashule ama kufanya kwa kitu kingine. Lakini sasa unajipata kwamba we mwenyewe lazima wa hustle. Aya, hii pesa kama ya hustle yenye tulipewa that day, mimi nilipata 600. I got 600 shillings and immediately nilipata nikiwa town. Nilianza na transport na hiyo pesa.
Ulilipa?
Nikafika kwangu ni Donholm. Sasa nikaingia kwa supermarket hapo kwanza nikanunua vitu, iliisha the very day.
Vitu ya nyumba.
Na hii ni pesa ambayo wameniambia nianze kuuza mayai ama nini.
Ulilipa?
So
So hata hiyo 600.
sasa hata sijalipa, wananidai.
Si ni vitu ni kitu, unanunua kitu si vitu.
Yeah.
Okay, let's
So thank you so much. So what I will say at the end of it all, all this goes back to good leadership. The truth is this: we as the Kenyans, we are the ones who are fueling what is happening in our country currently. For example, we as Kenyans, how do we entertain the culture of corruption? That for you to vote for a leader, a leader has to bribe you. Now, the moment they come into power, they will want to get back that same, same money that they used while they were campaigning. Manake nimeona washaanza kutuambia voter registration ishafunguka saizi as we speak. It has already opened. I've seen IEBC, they have started advertising. But now the culture in Kenyans is that for them to vote, they have to be bribed. Now, that is where the problem is coming from. We as Kenyans need to have a culture, an inward culture of voting for leaders that are coming in with ideas. Let us listen to the ideology of the people that are coming on board, so that as we give them the power, they will not betray our trust once they get to that space. We have spoken about agriculture. Tumeongelelea sana agriculture. But now, this agriculture, no matter how we as the local farmers, no matter how we try to have our own produce in Kenya, does the government buy from us? If you were to go to, is it called the what board, cereals and what, NCB? D board.
NCPB.
Yes. If you are to go there, you need to know somebody for you to be able to sell. And you need for you to be able to have good money, I think you need to know somebody and you need to be a large-scale farmer. So that political goodwill, that governance goodwill from our leaders, it really is not there. Another thing, are we able to help our youths to acquire skills? Because we are talking about everything. I've heard him even speaking about cryptocurrency and all things. But are we able to help our youths to acquire skills? Me as an individual at this space, individually, I have gone out to schools just to look for youths space so that they can be able to acquire some skills that can help them in terms of driving the economy. I have gone to colleges, different colleges, and I've spoken with them, and they have given me, as we speak tomorrow, here at St. George's, I will be having tomorrow an event at 4 p.m. whereby we will be issuing scholarship to youths who went to school. They finished Form 4, but they were only able to get something like a D. Now, these youths that got D, how is the culture treating them? There is this, I can say that most of them, they are having suicidal thoughts because they feel they are failures.
You see? So whatever we are talking about, it's so deep that it is not only about how much we know how to speak in English, how much we understand what and what and what we have gone to school. The reality on the table is that what is happening in our country cuts across a lot. It goes deep down into our roots that these our youths, they are not able to get jobs. Now, one got a D, another one got maybe a D plus, and we have all these TVET institutions. I don't refuse. But are we able to help them acquire jobs? How will they acquire jobs if the government is not producing jobs? And for the government to produce jobs, there must be the goodwill of coming up with manufacturing companies. And we must stop the culture of importing goods. Yeah, let us embrace exporting. That is one of the ways that will help us, that even if we import, these are products that we completely don't have. For example, we don't have a lot of oil, but I know that it is there. It's just that I know that there are other countries that come in and they siphon our oil and things like that. Yes, I know. But now, if we can avoid that culture of making other countries happy, you find that our president is going to make Museveni happy, going to make Mama Suluhu, Salah, Nini happy, while we as Kenyans, there is no that embrace. There is no, they don't have the mentality of helping a common mwananchi to rise to a certain standard. For them, it is good for you to be rich, drive your own car, and leave other people down.
Okay. All right.
No, allow me to speak, my brother, because I know I won't speak again.
All right.
Another thing, allow me, maybe I am your incoming women rep. Zoea, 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 because you will be calling me. How can our schools, surely, today as I was walking, as I was coming here, I saw schools, I don't want to mention them, but I saw our high school students, they were being chased back home. They are being chased back home. Once this youth goes home and is being chased out home because of 1,000 shillings, and yet there is capitation for their education. Now, they are, and that's, these are public schools, these are not private. In fact, even private school, you can even try to talk to the secretary or the bazaar, they can allow you. But a government school, they tell you, go home. You are going home. There is nothing like you're trying to negotiate. I saw youths line up close to 100. I don't want to mention those schools, but they are in Ruaraka constituency, but I don't want to mention them. The kids were going back home. Why are these children going back home? Yet there is capitation for education. The thing is deeper than even what we are talking about here. So that child, when they go home, they will meet some others who will tell them, let us sit down, let us look at what is happening. And then now they begin to take drugs. And then the next thing we see mob justice on these young people, because we don't have that intention of helping them grow and come out of their poverty scale.
All right.
So shouldn't the issue be to look at what is the origin of the problem as opposed to trying
All right. Mm-hmm.
Yeah.
to deal with the end result? Because we're dealing with an end result now when you talk about mental health issues and you talk about not being able to go into school and such.
Yes.
But the original problem is this conducive environment, which we have talked about, that has not been set.
Mm-hmm.
Political goodwill.
Mm-hmm.
People are coming in, but they don't have the interest of Kenyans at heart. But if you have that interest, number one, you like what is talking about fake border borders that are coming in. Are we not able to manufacture our own? Kenya is 60 years old. By now we have the capacity to build our own products. I went to Nigeria. I saw some young, young, young men. They are building their motorcycles. They are building their tuk-tuk. They are building their cars. But yet, okay, it's almost the same. But we can see that the youths are being pushed, you see, to go and create their own. But now here in Kenya, our own youths, when they try to make something small, we laugh at them instead of embracing them and supporting whatever they are doing.
Is that the case? Let's say, gentlemen, sorry, please remind me your name.
Yeah.
Is that the case? Because you said that, bringing in borders is now about, what was it, 20,000 shillings more expensive.
Yeah. Yes. Yeah, it's more. Right now,
Are there options for people to, for Kenyan manufacturing, for example?
yeah, we talked it last time and we said that as Kenyans, because when the price was hiking, we sat down with relevant authorities and we told them it is good for us because of the age that we are having now, we manufacture our own. Something like this tire, hizi mipira, hizi maplastic, the guards, and hivi unapata all these things that are being imported. And we have even kuna hii kampuni ya plastic iko hapa, kwani hawawezi design tu hii mikebe, hii cover tu za pikipiki kando? You must import them. Hence the bike right now, the original price right now, it's almost 190, 95. Yes, just 200 shillings from 80, 87,000.
It has gone to. Na tunaweza tengeneza zetu. It's only that we don't been given opportunity. When I'm saying this, kuna kijana alijaribu kuinvent ndege. Akaenda kutest kwa uwanja mahali. Akapanda nayo juu, akateremka chini. Huyo kijana alishikwa ati anakuwa ana commit suicide. How? Somebody, baada ya government nayo ikuje ione hiyo idea, wajaribu kumsupport, wanaenda kumfunga, ana commit suicide. Mwingine akiwa na hiyo idea anaweza fanya kweli?
Actually.
So whatever that we are facing in Kenya right now, nasema tu Kenya ni kama tu plantation. This is not even a country. This is just a plantation.
Mi niko na swali.
Where we should have somebody, we should have now leaders where they have Kenyans at heart. Lakini kama tutaendelea namna hii, soon Kenya will be a wholesale and everybody will just be shopping whatever things he wants. But kama tutasimama in the right way, we say now, huyu amekuja na hii idea, let's embrace. Tunakuja tuna embrace. Lakini sasa wewe mtu anakuja na idea, unampiga. Kwa mfano kama nilisema, you cannot come to my house, you cause problem, and then unakuja unaniambia you have a solution. You cannot come and cause problem. Unaona mwingine last year, the former regime walipandisha bei ya mafuta, only to realize somebody was initiating his own petrol station. And it came, hiyo ndio ilikuwa inauza bei ya chini. Wakati Rubis ilikuja, si mafuta petrol zingine zilikuwa zinauza expensive. Unapata somebody is driving all the way mpaka atafuta tu petroli ya Rubis. Kwa sababu gani? Hiyo bei yake iko chini. What was the implication? It is somebody's business. So must you kill somebody for you to be elevated? And this is what is happening in Kenya. Let's not kill others for others to be elevated. Sisi wote we are under and we are being controlled by one law, that is constitution. Tukasema vile my brother amesema hiyo, kuna watu wanakuja hapa Kenya, wanakuja wanaingishwa kwa boardroom. The beneficiaries are not being engaged. Huyu msichana anatoa vitunguu Tanzania. Kwani hatuna watu tunaweza kaa nao tu chini tu reason out? Tuseme ya kwamba now Kenya tuko na mashamba ya kulima. Nilitembea siku ingine hapa Naivasha. I was driving almost, I don't know it was 20 kilometers ama 10 kilometers. Nasikia hiyo shamba ni ya mtu mmoja. Ati haijapandwa kitu. Imemea tu ndani, magazelle tu na mazebra ndio zinalala tu hapo surely. And we are tunahangaika. We should not be hangaikaring when we have an opportunity to salvage and to grow, to make development in our economy. So lazima to make sure ya kwamba when we are doing, soon we will be going for the election. President Ruto has a very good plan, lakini shida hananga execution, hana watu wa kumsaidia kuimplement. Juzi huyu kijana anaitwa Morara Kebaso ametembea ati hii uwanja ililaunchiwa, wakapeana hapa 500 million. Ilienda wapi? Hata contractor hajulikani. Eh? Hajulikani. Juzi amekuja Soweto kulaunch ka barabara kengine, ni barabara ilikuwa ameweka tu lami juu. Amekuja a whole president anakuja kulaunch kitu ya MCA, hata si MCA, mzee nyumba kumi. Sisi tulikuwa tumeungana hata tumetengeneza. He's coming to launch that thing. A whole president, a whole president of the Republic of Kenya. Mi hata niliaibika si kuenda hapo because it's very shameful.
Nikuulize swali, eh?
Yes, ask me.
Pale mwanzo ukisema uko na pikipiki mbili na ukasema zile zimekuja ni haziwezi beba kilo yako, yako ni 80 na huwezi hata beba passenger.
Yes. Yes. Very true.
Kuna pikipiki zilipeanwa State House. Wewe ulienda State House?
Mimi mwenyewe nilikuwa State House. And as my sisters just say, saa hii ni kujuana. Kama una godfather pale mbele, baba, hata uende ukae hapo, hata kamera ikumulike tu.
Uliendaje State House?
Yes, our group was invited and we went there.
Aha.
Yes.
Kulikuwa pikipiki mingi tuliona pale.
Pikipiki zilikuwa pale, lakini ukumbuke si zote zilipeanwa baba. Na saa hii nasikia watu wanapigiwa simu ati urudishe wafanye transfer ya logbook. Ukirudisha inabaki huko.
Ngoja, so ulienda upewe pikipiki
Yes. Yes, I hand with, nilikuwa na hiyo intention.
na hiyo intention. So mliambiwaje ni nani na nani walipewa na nani walitoka na pikipiki? What was the conversation? Mliambiwa nini?
Sasa shida ilikuwa pale, walisema kila mtu, unajua wenye wao viongozi wetu wanaongeanga, we have enough boda bodas, everyone will be given. Tukakuwa settled and we had peace. Sasa eventually hatukujua pale State House inalindwa na wanajeshi, hatukujua inalindwa na Recce, hatukujua inalindwa na NIS. Sasa wakati unaambiwa hivyo, unaambiwa sasa nyinyi endeni msimame pale, mngojee pale, mnaletewa pikipiki zenu.
Pikipiki.
Ukitoka tu ukikanyaga pale, no reverse. No reverse. Wewe umeenda.
So ulifika hapo kaambiwa hakuna kurudi, hakuna pikipiki hapa.
Hakuna kurudi, walisema wewe enda utapatanga huko mbele.
Sasa mpaka saa hii I'm still crying nipate pikipiki, sijawahi pata.
Huko mbele ilikuwa wapi wakisema utakuja kuchukua pikipiki?
Mbele.
Hakuna. Na ule mwingine, kijana mwingine nimekuwa naye juzi, alipewa ndio akakuja nayo. Amepigiwa simu juzi ati aende afanyiwe transfer ya logbook.
Arudishe hiyo pikipiki.
Aende afanyiwe transfer ya logbook. Akaambiwa transfer inachukua 2 days. After kwenda 2 days wanamwambia hakuna, ofisi ilifungwa. So hatujui ilikodeshwa hiyo siku. Aenda, I don't know. I may not explain more than that.
I have an extension of that question, maybe even from him and to the rest.
Please.
When you talk about the economy, ni rahisi sana kufikiria zile vitu kubwa kubwa. We just start with the house economy. Budget yenu kwa nyumba, and I'm thinking most of you mko na watoto na unaenda shule. Tukianza na swali ya kwanza, very basic. Are you having three meals in a day? Unaweza kuafford kunywa chai, lunch na ukule supper? Na watoto mnapa hata hamjakunywa chai.
Tuanze.
Hiyo swali ni mzuri. Kusema ukweli, Kenya saa hii huwezi kula meal tatu, huwezi. Kitu ya kwanza kama umemiss kabisa ile breakfast, unavumilia saa zingine ka lunch, utafute kitu ya 50 ama wakukatie mandazi pale kwa kibanda, wakuwekee kale kasupu juu hivyo.
So asubuhi hujakunywa kitu wewe. Kasupu kama maharagwe kale.
So economy kusema ukweli ni mbaya. Alafu nimesikia ndugu yangu amelia mambo ya State House, hata mimi nacheka tu hapa. Ile kitu president niliwaambia kona good idea, lakini watu wenye wana implement ni watu wengine wabaya sana, because waliweka empowerment kwa MPs. So unapata MP lazima atachukua goons wake wenye wanampigianga makofi ndiye atapeleka huko. Unapata hata mtu mwenye aendeshi bodaboda amepewa bodaboda. Unapata mama kama huyu ajui hata clutch iko wapi, lakini ako na pikipiki na pikipiki. Ukienda hapa Dagoretti, because mimi niliwaambia natembea na mimi ndio super chairman, hakuna mwingine, ni mimi tu. Hapa Dagoretti South kuna kikundi ya bodaboda ilikuja kuripoti kwangu, mpaka nikasema ningekuwa lawyer ningeenda mahakamani. Walikuja wakaniambia, chairman, tunataka usaidizi yako. Mpaka saa hii sijawapea jibu. Wakaniambia tulienda State House. Kwanza tuliitishwa certificate na MCA na majina na kila kitu na bank statement, tukampatia. Wakatuambia tutaenda State House. Yes, jina aliweka, tukaenda State House. Kufika State House chenye tuliona, tulitoka huko na machozi. Majina ya certificate yetu ndio watu wenye ameweka, MC ameweka pale, ameweka wanawake ndiye alipea mapikipiki. Sisi wenye bodaboda hiyo kikundi yetu hatukupata kitu hata moja. Wewe unadhani huyo mwana bodaboda pale ako anasikia namna gani? Hiyo ndio kesi zenye ziko huku nje. Ndugu yangu anasema kuna mwenye anaambiwa apeleke. So sometimes president, ukitaka kufanya kitu, wacha kutumia hawa ma MCA na ma MP. Enda kwa ground wewe mwenyewe, kuwa kama Magufuli, enda uliza ni nini yenye inaendelea kwa ground, because hawa watu ni conman. Wanachukua hizo vitu wanapea mabibi zao, unasikia wanang'ang'ania hizo vitu. Unapata kwanza, niko sure vitu zenye zilikuwa za, because pale State House kuna vitu zilikuwa paka za mamilioni. Wewe unataka kusema MCA aone kitu yenye ina worth 2 million anataka kukupatia? How? Si atapea watu wenye wanampigia makofi akijua ako kwa hiyo kikundi ama ataenda kuiiba. So tujaribu tuangalie kama ni kupeana, tupee kwa watu diligent. Because unapata hata groups zenye zilienda huko zingine ni vitu zenye ziliformiwa usiku. Because kitu ilishatoka hivyo. Na tunajua tena ingine inakuja itafanywa tu hivyo. So tunakashifu hiyo kitendo, waache kuharibia president jina. President ni mtu muungwana na tunajua akikuwa na watu wenye wanaweza kumsaidia kama mimi super chairman ataenda mbele sana.
All right. I think we also just listen to her in terms of, are you able to maintain your quality of life, having 3 meals a day, the basic things?
Hiyo inabidi saa zingine niseme hata watoto saa zingine tunasaidiwa juu ya chakula ingine inapeanwa hapo inaitwa Tap to Eat, sijui kama mmeisikia.
Tap to eat.
Tap to Eat. Sasa watoto wetu hatujafanikiwa kuwapeleka hizi ma private, so wako public. So hapo kwetu kama si hiyo maybe tungekuwa tunaumia. So mimi nikikuja hapa hata sijakunywa chai. Okay, si sana sana ati juu ya ni vile nimekuja, but wacha niseme kuna time inafika unaona wacha nikule hapa saa 10, Ndio at least hata ukipata kitu ingine ni maisha imeendelea. So inakuwa gumu kabisa. Kwa hiyo hali mambo ni magumu. Lakini kuna hata kama kuna hivyo, kuna kitu ingine nilikuwa nauliza about hii taxation. Kuna vile inaweza implementiwa, yani tuseme sasa mi nimelipia kitunguu, kuna time ingine tunaendeanga side ya Swam Uganda. Tukilipia kitunguu Swam kitambo ifike hapa, unapata ile pesa umetumia kwa barabara ni mingi sana. Juu kila mahali kuna mahali unafika unaambiwa ile umelipa kidogo, inafaa ikuwe juu. Hiyo net nikifikisha hapo kwa soko, immediately nimefikisha kwa soko, nimelipa tax, nimelipia cess, lakini kufika tu hapo napatana na Kajua ananiambia nilipe 40 bob kwa kila bag. So inabidi mnegotiate, mnegotiate mpaka mkosane. Kwa nini hii tax inakuwa mingi sana? Huko ndio pesa yetu pia inapotelea sana. So tunaweza penda sana tuangaliliwe hapo. Leo asubuhi nikikuja jumii, mtu wa soko ni wa soko tu.
Na Mary, ukihesabu hiyo tax inaingia kwa hiyo 60 bob, sasa unauza kitunguu nayo.
Nilipita tu huko.
Ama inaingia kwa hiyo 100.
Kuna ile imeingia, lakini bado tukifika huku tunafikiwa tu. Lori tu isimame ama hiyo gari tu kidogo isimame hapo, wanaona tu ni pesa. So tunaumia kwa
Yaani ni kutoka Uganda, gari kikuja unaenda ukilipa, ukilipa, ukilipa.
unaenda ukilipa. Kuna vile nikifika pale naambiwa hiyo ulikuwa kaunti ingine, hii ni kaunti ingine.
Nani hao unalipa?
So hata kama sijaandikiwa inabidi sasa niingie kwa mfuko ndio nikubaliwe kupita. Nikifika hapa, nikifika tena mahali napeleka kwa soko, ile ikiangaliwa hii ilikuwa ya Swam, huko ni mbali sana. So hapa ndio hii soko. Mpaka kuna siku nilimuuliza, nikauliza mmoja wao, nikamuuliza kwani mnatulipisha mpaka barabara kupitia? Juu kama unasema kupita Ruai kuenda hivi lazima nilipe. Kwani tunalipishwa mpaka kupitia, tunalipishwa. So ni tax. Kwani hii tax tunafaa kulipa mara ngapi? So tunaumia sana ikifika ni taxation. Kama venye nilikuwa nakuelezea, nikikuja mimi mtu wa soko ni wa soko tu, lazima nipite hivi. Napata mtu wamehandana wakiwa wawili hapo, Kajo na mtu na mzee mwingine. Yeye alitumana.